Na mfuatiliaji wa Divine Forex, channel yako pendwa kabisa kwa ajili ya kukupatia information zote za forex trading hapa jijini Dar es Salaam na East Africa kwa ujumla. Actually leo tulikuwa na event moja, event kubwa sana hapa Kings Capital Village ambayo haijawahi kutokea tangu nifahamu forex au niwafahamu traders wa forex kwa Tanzania hii kuhosti aina hii ya event haijawahi kutokea kabisa, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa uongozi mzima wa Kings Capital kuanzia kwa CEO Mr. Samuel almaarufu kama Sir Samuel, mzee wa setup rahisi sana. Bwana brother, hongera sana I say. Yeah. Na pembeni yangu hapa niko na top traders in Tanzania and East Africa kwa ujumla. Actually, by the way, unaweza wewe mwenyewe ukajiongeza kichwani mwako ni watu wa aina gani jinsi walivyokuwa wamepoa. Mimi siwezi nikawatambulisha, naomba waanze kujitambulisha wao wenyewe, tukianzia kule mwanzo kule kwa brother kule. Tuanzie na wa Dubai. Yeah. Itakuwa ni vizuri zaidi ukianzia na wa Dubai.
Kijana tumeniandama sana.
Bwana brother, mambo vipi?
Safi safi.
Hongera na pole kwa safari ya Dubai.
Ah, asante sana.
Maisha ya Dubai yanasemaje?
Maisha ya Dubai safi tu, anataka hela tu. Ukiwa na hela unakaa.
Yeah, hivi kule umekaa siku ngapi?
Kwa nimekaa kama mwezi hivi.
Kama mwezi.
Mm.
Okay, nataka nifahamu kwa siku ulikuwa una spend approximately kama dola ngapi au kiasi gani?
Siku zinatofautiana, kuna some days unaweza ukajikuta umelala ndani siku nzima usitumie hela yoyote, lakini kuna some days zinaweza zikawa dola 5,000, 6,000, depends, yeah.
Okay. Yeah, kwa hiyo ni moja kati ya ile ni jiji, majiji expensive sana kuishi kule.
Yeah. Yeah.
Yeah. Unaweza ukashare kidogo na sisi shughuli maybe kazi ambayo ulienda kufanya kule au ilikuwa tu ni vacation mwenyewe umeamua kujireward?
Dubai ilikuwa mostly sightseeing kwa sababu nilienda as a short vacation, lakini pia there are a lot of companies ambazo na association nazo kule.
Okay.
Kwa hiyo nilienda for some deep meetings and deep conversation kusign a few contracts.
Okay.
Pia nilikuwa na meeting na one of my mentors, kuna some elaborations alikuwa anataka anipe hapa na pale. Na pia kulikuwa na Traders Summit, kwa hiyo nilienda ku attend Traders Summit.
Yeah, okay. Sasa actually najua tutapata muda mzuri sana wa kuzungumza kati ya wewe na sisi Divine Forex, ila kwa uchache sana nataka uzungumzie hii event ambayo ameifanya, tukio hili ambalo amelifanya Sir Samuel kwa siku ya leo hapa Kings Capital Village.
Yeah. Ilikuwa ni opportunity nzuri sana ya matraders kuja hapa kupata knowledge. The best thing ni kwamba Samuel ameweza kuifanya for free, kaweza kualika a lot of traders, kashare a lot of impactful informations. Niweze kumcongratulate sana my brother kwa kureturn, kwa sababu very few traders waga wana uwezo wa kureturn to the society. Kwa hiyo being an impactful part of returning to the society ni jambo zuri sana. So ningependa kumpongeza na ningependa kuhamasisha traders wengi wanaofuatilia issue ya trading ku keep in touch ili wajue what's happening in the market, what's next, they stay updated kwa sababu the market always changes. Kwa inabidi uwe you always have to be updated.
Okay. Okay, by the way, wakati tunaanza hapa haukujitambulisha jina lako, tumenyoka moja kwa moja direct to the point. Mimi binafsi nakufahamu, nimeanza kukuona kwenye social media muda mrefu kidogo. Unaona, Instagram, TikTok. Actually naona mara nyingi kama TikTok ndio unakuwa upo active sana. Yeah. By the way, kwa mtu asiye kufahamu unaitwa nani na hivyo, hebu jitambulishe kidogo.
Okay, kwa majina naitwa Eugene. Obviously watu wengi wanaofuatilia page yako ni ma forex traders, kwa hiyo wengi wanaweza kuwa wananifahamu. Naitwa Eugene almaarufu kama Godfather social media, natumia Godfather Instagram, natumia Ridos na Twitter natumia Ridos.
Okay. Okay. Na nashukuru sana brother. Hebu tuende kwa brother wa pili hapa.
Asante sana.
Bwana brother, mambo vipi?
Salama, habari.
Ah, salama kabisa. Naomba nichukue nafasi hii pia kukushukuru kwa kukubali ombi letu sisi kama Divine Forex, kwa sababu naamini trader ni mtu ambaye yuko busy sana.
Mm, yeah.
Yeah. Actually mimi naweza nikawa nakufahamu ila kuna mtu ambaye hakufahamu. Unaitwa nani na social media zako?
Okay. Shukrani sana Divine Forex
Asante sana.
Kwa fursa hii pia niweze kuongea na Tanzania japo mawili machache.
Nashukuru sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Norbert Mashauri, lakini kwenye mitandao ya kijamii najulikana kama Jamal FX.
Okay.
Mi ni trader kwa muda kidogo sasa, miaka kama 7 nimekuwa kwenye biashara ya Forex. Lakini leo hii ni kwamba nimeweza kufurahia kuweza kujumuika na Jamaa yangu hapa Sir Samuel Kings, CEO wa Kings Capital, ni rafiki yangu kwa muda mrefu, lakini pia mimi pia vile vile nafanya kazi na brokerage, nipo kwenye administration zaidi, kuna management. Kwa hiyo Sir Samuel pia ni mteja wangu. Kwa hiyo kuja kwangu hapa mimi ni fursa kuja kuonana na wateja wangu, kwa sababu alikuwa amekusanya kijiji hapa kama ambavyo umeweza kujionea.
Oh, okay. Yeah.
Kwa hiyo kijiji hiki pia nimefurahi kukikuta hapo ukumbini kwake. Nimeweza kuona wateja wangu na nimefurahia. Lakini kingine ambacho pengine naweza nikasema namshukuru Samuel kwa sababu ameweza kutoa haya mafunzo bure kabisa. Maana yake hii ni kama vile ana give back to the community.
Ndio.
Kwa kile ambacho amejaliwa kukifahamu, angalau ameweza kueleza yale ambayo anajua yalomfanya afikie hapa alipo, aweze kuimpact maisha ya watu wengine, vijana wengine ambao wana uchu na kujua biashara ya forex kwa usahihi, waweze kufahamu nini kinatakiwa kifanyike na nini ambacho watakiwa kukifanya wakiwa kwenye biashara ya forex. Ni hayo tu.
Yeah. Kwa trader ambaye anaanza au yupo maybe anataka kufanya maamuzi ya kuanza, unamshauri apite njia gani au afanye nini ili na yeye siku moja akae kwenye sofa kama wewe hivyo afu akunje nne hivi?
Ndio. Okay. Cha kwanza ninachomshauri ni kwamba aache kubabaika, ahakikishe ametafuta mentor na mentor wa ukweli, aweze kumguide kutoka step moja kwenda step nyingine, na pia vile vile aache tamaa. Tamaa kwenye biashara hii ndo mchawi mkubwa. However much anaweza kuwa na mentor mzuri, lakini akiwa na tamaa ya soko siku zote ataendelea kupoteza. Anaweza kasema akahama kutoka mentor kwenda kwa mentor mwingine, kumbe mchawi ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye biashara hii wewe ndo mchawi wa wewe. Kwa unajichawika mwenyewe, pia vile vile unajitibu mwenyewe. Kwa hiyo wakifata haya, bila shaka biashara itakuwa ni rahisi sana kwao.
By the way, kwenye mitandao ya kijamii kuna ujanja ujanja mwingi, wale mentors wajanja wajanja wengi.
Ndio. Okay.
Mtu beginners anaweza kumtambuaje kwamba huyu ni good mentor, huyu hapana?
Yeah. Okay. Cha kwanza, ni swali zuri sana. Kweli leo hii mtandaoni kuna wajanja wajanja wengi. Na siku zote ukiona biashara imeingiliwa, jua kuna ukweli.
Okay.
Kama biashara haijaingiliwa na watu wajanja wajanja, maana hapo hakuna pesa. Kwa watu wameingia kwa sababu wanajua kweli kuna pesa, lakini sasa unakuta wanafanya ujanja ujanja kwa sababu hawataki kutumia njia iliyo sahihi. Hivyo basi, ushauri wangu kwa watu ambao ndo wanaanza hii biashara, namna gani atamtambua mentor? Cha kwanza, mentor kabisa ambaye mentor sahihi, kwanza huwa hakutani na watu. Yaani kazi yake yeye anafanya huduma yake ni mitandaoni. Okay? Anakwambia nitakusaidia, tuma mtandaoni. Tukitaka tuonane, haonani na mtu. Okay? Lakini kwa mtu ambaye anajua anachokifanya ni sahihi na anatambua anachokifanya kwamba ana skills kwenye hicho, ako na uhuru wa kukutana na jamii, ako na uhuru kutembea kwenye jamii, ana uhuru wa kuandaa madarasa ambayo ya physical tunayoyaona ambayo mamenta wengine wanayafanya. Ni hayo tu.
Bwana, nashukuru sana brother.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Huyu anayefuatia huyu anaenda kwa jina la almaarufu Kaka wa Taifa. Bwana, sio tu trader bali ni mentor maarufu sana hapa mjini na amewasaidia vijana wengi sana, kwa sababu nikijaribu kupita kwenye social media zake, ukisoma comment, ukitaka kujua kwamba huyu mtu ni mkweli au ni mwongo, hebu pita na comment zile ambazo watu wanakuwa na comment kuhusu huyo jamaa. Yeah. By the way pia ni amevimba, navyosema amevimba mfukoni yuko vizuri sana. Kwa hiyo ukimuona yeye popote, hata ukimuomba kahela kadogo hela ya maji sio shida zake, sio shida zake. Bwana brother, mambo vipi?
Salama ise.
Hivi Kaka wa Taifa ilitokea wapi?
Okay, jina Kaka wa Taifa sio kwamba tu lilikuja tu from nowhere. Mi mwanzoni watu wengi ambao wananizoea wakati naanza nilikuwa naitwa Forex Kid.
Okay.
Na hilo jina na siwezi nikaona aibu kutaja mwanzo wa hilo jina. Mi nilikuwa fan sana wa Wizkid.
Okay.
Ukimwangalia Wizkid kama kanizidi umri ni kidogo sana.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo sasa nikajiuliza ni jina gani ambalo linaweza likaenda kwenye industry yetu kirahisi? Forex Kid.
Forex Kid.
Lakini sasa hivi ukiniangalia hivi sio mtoto tena huyu. Ni uncle.
Yeah. Yeah.
Sasa jina Kaka wa Taifa lilikuja baada ya nadhani kati ya mentors au kati ya traders ambao wamepushi sana vijana wengi wa Kitanzania, najivunia hata mimi nipo.
Ndio.
Kwa sababu kama ni kufanya sessions za bure kwa ajili ya kutoa awareness kwa ajili ya Watanzania na ni kwa ajili ya kuisafisha industry yetu, kwa sababu in reality industry yetu inaonekana ni industry ya kihuni, yani kwamba labda ni wizi, utapeli na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa kuna figures ambao wapo ambao ni wako clean. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa nini tusitumie nguvu ya kuiclean hii industry? Kwa hiyo jina Kaka wa Taifa limetokana na nipo kwa ajili ya Watanzania na mimi ndo kaka yao.
Ah, aisee, hongera sana. Hivi una mahusiano yoyote na dada wa taifa?
Okay. Usinigombanishe na vyombo vya dola.
Maanake
Okay, Mange Kimambi.
yeah.
Okay, dada wa taifa. Mahusiano hamna, lakini ye labda anapambana kwenye engo yake ambayo let's say ni siasa na vitu vingine, lakini sisi tupo kwenye engo nyingine tofauti kabisa.
Mm, mm, mm. Yeah.
You see, so labda uhusiano wa majina, lakini otherwise no.
Mm. Yeah.
Yeah.
Nataka kujua roughly, wewe ni kaka wa taifa actually, pia vitu vyako vitakuwa vya kikakakaka, vya kimuongozo. Yeah. Mtu ambaye anataka kuwa kama kaka wa taifa, unamshauri afanyeje?
Okay, so Kaka wa Taifa, watu inawezekana wengi wanamuona mtandaoni, lakini kulikuwepo na hustle nyingi hapo nyuma kabla ya mtu kusogea na kufika kwenye level fulani.
Ndio.
Na sio tu kwenye industry yetu ya trading, hata kwenye industries nyingine kuna watu ambao ni kama vioo. Na kuna vitu vingi ambavyo vipo nyuma ya pazia ambavyo vimepelekea mpaka watu wamefika sehemu ile. So likewise pia kwenye industry ya finance na kwenye financial markets in general, mi nipo kama kioo. Na sio kwamba labda hii kitu imekuja tu leo au ni kazi ya siku moja. Kuna hustles nyingi ambazo zilipita hapo nyuma.
Ndio.
Mi sitokei kwenye familia ambayo ndiyo sio mbaya sana, siwezi nikasema kila mmoja anaanzia, kwa sababu motivation speakers wengi wanasema mi nilianzia sio wapi.
Mm.
Mi nilizaliwa nyumbani, vitu kama gari nilikuta, siwezi nikasema sio nini, lakini sio kwamba labda nilipewa hata hela hata shilingi 2, lakini hustles ambazo mimi niliona I have to focus on this ndo ambazo zimepush kwa namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo hata kama kuna mtu yeyote ambaye ananitazama sasa hivi ajue kwamba hizi ni hustles. Kuna yeye anaweza akahustle slowly by akafika. So kama kuna mtu ambaye anatazama anataka kuwa kama Kaka wa Taifa, ajue kwamba kuna hustles ambazo inabidi aanze nazo slowly by atasogea. That's it.
Biggest challenge ambayo ulipitia na unaweza ukaelezea ulitoka toka vipi kwenye hiyo challenge?
Okay, the biggest challenge ambayo mimi nishaikutana nayo, the time namaliza chuo na depend kwa wazazi na mtu ambaye nilikuwa na depend naye kwake akafariki.
Mm.
Alivyofariki, so I have to go out and hustle.
Kwanza pole sana ise.
Si unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi naishukuru sana trading, I cannot lie. Kwa sababu shule nimemaliza, cheti ninacho, hela sina. Na mtu ambaye alikuwa na finance hayupo.
Eh,
Trading mimi ndio iliyoniokoa. Kwa challenge kubwa ilikuwa hiyo kwamba nitoke kwenye kusaidiwa mpaka niweze kusimama mwenyewe. It was very hard. Yeah.
yeah. Bwana brother, nashukuru sana. Tuna mengi sana ya kuzungumza. Kidogo historia yako umesimulia kwa ufupi, imenigusa sana. By the way, nitakutafuta ofisini tuzungumze vizuri. Kuna mengi sana vijana inabidi wavisikie kutoka kwako.
Karibu.
Nashukuru sana brother.
Karibu sana.
Yeah. Bwana brother, mambo vipi?
Safi kabisa, kwema.
Actually mimi tu niwe mkweli, binafsi mimi ndo nakuona leo.
Ah, okay, sawa.
Yeah. Lakini nilivyokuona na hii hivi nikisema convoy inakuwa niko sahihi? Yeah, nilivyokuona hivi najua pia na wewe ni mmoja wa wale big fish.
Yeah, of course.
Big fish. Yeah.
Of course, of course.
Brother, naomba ujitambulishe kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Octavian Kamara. That's my name.
Octavian Kamara. Yeah.
Yes.
Na jina almaarufu huko Instagram?
Hilo hilo.
Hilo hilo.
Octavian Kamara, yes.
Okay. By the way, mimi sijawahi kupita kwenye social media zako, lakini naamini unafanya vizuri.
Yes.
Yeah. Nataka utuambie moja ya challenge kubwa sana ambao wanakutana nao traders wageni kwenye industry.
Wageni.
Yeah.
Ah, okay. Kikubwa ambacho naweza nikasema ambapo vitu vingi ambavyo nakutana navyo kwa watu ambao wanaanza, si ndio?
Mm.
Ambao wanajoin kwa mara ya kwanza. Kitu kikubwa unakuta ni watu ambao wanaharakishia sana kuingia kwenye soko ingawa bado hawana knowledge. Hicho ndio kitu ambacho Nasema ni challenge kubwa sana, na ndio maana hata ndugu yangu hapa alivyoweza kutoa hii kitu ya knowledge, kutoa free na vitu kama hivyo, ni kitu kizuri, kwa sababu kikubwa kinachohitajika kwenye hii biashara huwezi kuifanya kama huna knowledge, si ndio? Kwa hiyo hiyo changamoto naiona sana. Mtu anasikia tu forex ni sehemu ambapo unaenda unatengeneza hela haraka haraka hivyo, lakini haingii deep kwenye kuisoma na kuijua namna gani ya kuifanya. At the end of the day anapoteza pesa, anapoteza fedha, alafu anaona kwamba hii ni scam, anaona hii kwamba ni biashara ambayo ya kupoteza pesa tu, lakini kumbe alikuwa hana enough knowledge.
Okay.
That's why kuna watu kibao sasa hivi unaona kuna knowledge zinatolewa. Yote lengo ni hilo moja, kwamba kutoa ile wa ujinga wa kutojua kitu gani wa kufanya.
Moja.
Kwa hiyo hiyo ndio challenge kubwa sana, lakini kama mtu ukiwa huko una enough knowledge ukajiingiza kwenye hii biashara, kwanza kabisa lazima ujue kwamba hii biashara inahitaji knowledge ili uweze kuifanya. Without knowledge huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ndio challenge kubwa sana.
Yeah.
Yes.
Bwana, nashukuru sana brother, kwa kweli umeongea kitu cha msingi sana. Knowledge ni jambo la msingi.
Asante sana. Yes.
Roughly, nataka kujua roughly kwa naweza niseme kwa mwezi, nikisema kwa siku kwa sababu kuna siku nyingine za kuwaga ni siku mbaya. Kwa mwezi roughly forex trading inaweza ikakureward kama kiasi gani?
Ah, okay. Maybe naweza nikasema kwenye trading zangu, kwa sababu mimi jinsi ninavyofanya huwaga natumiaga kuna zile trading styles, ndio eh?
Yeah.
Yes, kwa hiyo nikiaccumulate, of course inafika mpaka kwenye dola 1,000, 2,000, yes, inafika almost ambapo kwa mimi naweza nikafanya mambo yangu, unajua, kwa sababu ni kitu cha msingi ni kwamba unaweza kulipa kodi, unaweza kufanya vitu kama hivi.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu cha msingi. Kwa hiyo kwa mimi naona ni kitu good ambapo naweza nika sustain katika this life.
Mtazamaji, hiyo dola 1,000 huo ni wastani. Kwa hiyo yani hata awe na mwezi mbaya kivipi, hiyo dola 1,000 ipo constant. So kwa hiyo mtazamaji unayenitazama, najua kuna swali unasubiria nimuulize yule kule brother pale mwisho. Brother, na mimi naomba nikuulize hilo swali.
Yeah, ndio.
Yeah. Umeoa?
Hapana. Hapana, sijaoa.
Kwa hiyo upo single? Yeah. Kaka Taifa hapo.
Sijaoa.
Kaka Taifa umeoa?
Mi na bebe moja ya moto.
Una bebe moja ya moto.
Moja ya moto sana.
Okay.
Huyu huyu.
Ah. Lakini ngoja kwanza hapo hapo kwa kaka wa taifa. Hapo hapo kwa kaka wa taifa. Ikitokea najua unapokea DM nyingi. Unaziendo vipi hizo DM za mabebe? Kwa sababu kwenye hizo DM kuna watu wanataka kujifunza na bebe nyingine, kwa sababu ashaona kaka wa taifa ana mzigo wa kutosha. Tunajiweka weka vipi hapo? Unaendo vipi hizo?
Sikia, kusema ukweli, mi nadhani hata unaweza ukamuuliza yote, hata Samuel au mtu yoyote.
Yeah.
DM zikiwa nyingi sana usijibu.
Okay.
Huwezi jibu. Ni mara chache sana. Huwezi jua huyu ni nani, huyu ni... Inakuwa ngumu. Huyu jamaa kuna siku moja aliniambia uajiri mtu hata awe kama secretary, ila akasome message zangu.
Yeah.
Hapana.
Actually hata kwenye gari waga tuna gari na matairi manne lakini haikosi spare tairi. Wewe hapo umejipangaje?
Okay. Yeah, okay. Let's say kwa mfano kwa mimi, honestly speaking, si ndio?
Yeah.
Mimi sijui kudanganya.
Okay.
Kwa hiyo hata let's say nikawa na spare time nitashikwa.
Utashikwa.
Mimi ni mmoja, mwingine, tukienda poa, tusipoenda easy.
Bwana shemeji, huko uliko inabidi ujivunie huyu jamaa kudeclare hivi mbele za watu kwamba uko peke yako. Ni ujasiri mkubwa sana. Turudi kwa brother hapa. Brother hapo vipi?
Mi nimeoa.
Umeoa?
Yeah.
I say hongera sana brother.
Asante. Na nilizosema, naweza nikasema nashukuru Forex pia kwa sababu mimi harusi yangu mimi haikuchangiwa hata shilingi 100, na harusi yangu imefanyika moja ya 5 star hapa Tanzania, Johari Rotana kipindi inaanzishwa.
Okay. Wow. Congratulations. I say.
Yeah, haikuwa na mchango wote, kwa watu walikuja kula na kunywa na kurudi kulala.
Shemeji vipi, ana trade?
Shemeji sio trader, ni mtu ambaye yupo kwenye mambo tu ya urembo na biashara nyingine za kawaida.
Yeah. Unatamani maybe labda na yeye siku moja aje kuwa trader?
Kwa sasa jinsi alivyo, hapo alipofikia, stress za biashara ambazo anazifanya, nisingependa ongezee pressure nyingine.
Yeah.
Yeye tu aweze kumanage hizo stress ambazo biashara zake anafanya, basi na mimi ni manage upande wangu huku niliko, kusudi wote tuweze kuchangia chochote mezani.
Yeah.
Yeah.
Siku ukipata loss inakuwaje?
Au ndo vile kila mtu mnapeana mgongo?
Hapana, ashanizoea. Kwanza ye ni kwamba kabla ya siku kuisha lazima katikati ya mchana aniulize naendeleaje, biashara ikoje, kuna changamoto yoyote. Na nikirudi nyumbani nikiwa niko njiani lazima napigwa, umefika wapi, vipi, ilikuwaje. Kwa hiyo nitafika nyumbani anajua kabisa kwamba leo siku ilikuwa nzuri ama ilikuwa mbaya. Na nikifika mimi navuliwa viatu, naweka miguu juu ya meza.
I say.
Kwa hiyo ni maisha murwa kabisa. Kwa hata kama nina stress za kupoteza, nikifika nikiona familia yangu mimi nasema alhamdulillah kwamba
Any of your family member ambaye unawish maybe aje kupita nyayo zako?
ni almost wote wanafanya wote vijana, kwa sababu najua mimi pia vile vile nimesoma, nimehitimu chuo, hakuna kazi.
Okay.
Kwa kilichokuwepo ni kwamba forex ndio ilikuwa the only way to go. Sikuwa na mtaji kwamba kuanza labda nitaanzisha biashara yangu na nini. Kwa hiyo nikaanza kujifunza forex mdogo mdogo hivyo toka 2016. Kwa hiyo sasa ni kwamba forex imenisaidia mpaka hapa nilipo leo, naweza nikasema familia yangu inajivunia kuwa na mtoto kama mimi ambaye nilijua forex mapema mapema na kuanza kufuatilia namna gani ya kuweza kufanya kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo hata mimi baada ya kujua, mimi ni mmoja wa watu ambao forex nimejua mwanzoni kwenye familia yetu. Kwa hiyo hata wengine wanaonifuata wote wanafuata nyayo zangu. Kuna wanaofanya vizuri, kuna wanao ambao bado wanajikongoja, lakini pia vile vile napenda pia hata watoto wangu pia waweze kufanya kile ambacho nakifanya wakipendezwa. Lakini kama hawatopendezwa basi watafanya vitu ambavyo wanavipenda wao.
I say hongera sana.
Yeah, asante sana.
Asante sana. Nakuja kwa brother hapa. Brother, kama sijakuuliza kama umeoa au hujaoa, kuna siku moja hivi kwenye Instagram uliweka post, alafu kuna mdada mmoja maarufu sana Instagram, anakatika sana viuno.
Mm. Mm.
Nadhani unamfahamu.
Ah,
Unamfahamu?
ni ya yupi? Mtego.
Yule dada anaitwa Pipitida.
Mm. Mm.
Aliweka comment pale. Comment unaikumbuka?
Mm. Eh.
Eh?
Kama niliiona hivi.
Kama uliona hivi.
Mm. Kama niliiona hivi.
Ehe. Vitu kama hivyo uliweza kuhandle vipi? Maana yake yule dada ukipita kwenye page yake aisee, kutoka salama ni ngumu.
Ah, ujue kila mtu bana, wanawake semeji, wanawake vichwa vibovu sana. Kwa hiyo inabidi uchague wako mmoja uhangaike naye huyo huyo.
Eh.
Kwa sababu kila siku ni kumsema tu na kulumbana naye, lakini unachagua mmoja huyo huyo, kazi yako ndo kila siku kuamka asubuhi na kusemana naye. Kwa hiyo mi na deal na vitu hivyo bwana, ushachagua wako mmoja una deal naye hivyo. Anajijua mie yusho lakini nitamtetea. Ajifahamu mwenyewe. Mm.
Anyway, by the way brother, tukikuangalia usoni unaonekana you are very innocent, lakini sura sio roho wala sio moyo.
Sina shida.
Umeoa?
Ah, mimi kuwa bado, lakini niko na mtu wangu.
Uko na mtu wako.
Mm, yeah.
Ya, kwa hiyo still pia kuwa na mtu wako, hatuombei mabaya, linaweza kutokea la kutokea wakakava watu wengine. Kwa hiyo wasichoke kuku-DM.
Ah, bwana, mimi nachoweza kusema bwana, ikiwa ni zamu yako ni zamu yako. Kwa hiyo wewe ukisema upambane na anachokifanya mwanamke pembeni, kitakutoa tu roho, kitakurusha stresi. Lakini pia sidhani kama kuna trader ambaye anasumbuliwa na issue hizi za wanawake au mahusiano au mapenzi, kwa sababu uwezekano unaangalia milioni 10 na inafutika hivi kwenye chati ndani ya dakika 5, alafu mtu anakuja anakusumbua mtoto mdogo sana 2000 wakati umetoka kuchoma milioni 10, 15.
Yeah.
Kwa hiyo siamini, nikiona trader ananiambia anasumbuliwa na mapenzi siaminiki kabisa. Ni either sio trader mzuri sawa, au ananiactia mapenzi hayawezi akamsumbua trader kabisa.
Okay.
Yeah.
Bwana brother, nashukuru sana.
Yeah.
By the way, wadada mnaweza mkaendelea kuwa DM hawa. Unaweza ukapata bahati, vitu vingine vinafanywa kimya kimya, chini chini.
Ah, sasa tusemagi.
Ya, tusemaje. Actually pia nataka tu shift hapa tuende kwa brother ambaye yeye ndo sababu ya sisi kuwepo hapa leo, Sir Samuel. Ya, bwana brother, hongera sana.
I said, shukran sana.
Kwa kweli matendo yako yanafanana na professional yako.
Nothing. I yeah, I sure admit.
Yeah. Hivi ulifikiria nini mpaka kuleta hichi kitu ambacho kimekutanisha traders wengi sana leo?
And by surprise, was I mean? It was last night, 2 days, yeah, 2 days back. Like we was just chatting on the sitting room.
Okay.
Let's do something. At least we have just stayed silent for so long. Yani ilikuwa ni ghafla sana. Hatukupanga ile kusema kwamba tupanie the event au tuseme nini. Tulikuwa tu tunapiga story. Akaniambia kwamba natamani kufanya outreach moja. By the way, today it was your day. Yeah, kwa sababu mimi muda mwingi mimi ndo naandaa event. Sasa yeye leo ndo alikuwa ame request event. Sasa ilikuwa leo watu waje, ndio maana ilikuwa inaanza kuanzia saa 9. Waje wacheze game, ndio maana kuna PS zipo chini, kuna cards zipo huku, kuna jiko lipo nje kule, japokuwa tutachoma kesho, kuku zimechelewa kuja.
Yes. Oh, kumbe kesho shughuli bado inaendelea.
Ya, shughuli inaendelea bado.
Okay.
So ilikuwa random, lakini by the way Mungu ni mwema bana, imekuwa nzuri. I didn't expect so much people to come. Kwa ni washukuru watu wote kwanza waliokuja kuspend muda wao na Kings. Nafikiri leo wametoka na mambo mengi sana. So guys, thank you.
Nataka kukuuliza pia unajisikiaje pale ambapo unafanya vitu, yani una plan then unakuja una execute na vinatokea. Hiyo experience ikoje kwako wewe?
Yani I'm telling you, mtu yeyote yule huwaga anapofanya kitu ana expect positive. Na positive inapokuja ni positive, wakati kulikuwa kuna some elements za negative, alo furaha yake, yani it's like winning a trade. Yeah, ukishachukua trade afu ikaenda on profit, hata kama ulikuwa una wasiwasi wa kwenda, ikishagusaga tu pale TP, unajishangaa tu unachekacheka ovyo. Hata hujaambiwa kucheka, unakuta tu unatabasamu for no reason. Yeah, sure. So it's so much happy by the way. Kutambua tu ya kwamba watu wanakurecognize, they respect you and they can wanaweza wakaspend time na wewe. Kwa sababu sio kila mtu anaita watu wanakuja. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Yeah.
Pia hii sio tetesi, ni uhalisia kwa sababu umezungumza wewe mwenyewe kuanzia mwezi wa 6 prices za service zote ambazo zinatolewa na Kings Capital zitapanda. Kwa nini mnapandisha wakati at the start mlisema kwamba lengo ni kusaidia jamii?
Okay. At the start ilikuwa lengo ni kusaidia jamii, lakini unajua kuna muda unafika unatamani kuichukua service yako kuipeleka kwenye VIP level. Hospitali hizi za kawaida zinapojaribu kushift huduma zao kuzipeleka kwenye VIP level, si kwa nia mbaya, ni kujaribu kutreat watu kwa sio nasema kwamba kwa huduma ya kipekee au huduma nzuri zaidi. Yani achana na hii huduma ambayo ipo sasa hivi, kwa sababu tumepata massive student. One guy, kuna siku nilikuwa na discussion na mtu mmoja akaniambia, unajua Tanzania watu hawapendi sana kusoma forex, ila trust me, nilipofungua Kings Capital hapa, hello, mentors even hawana muda hata wa kubreathe. People are just coming and coming and coming, session and session and session. So a lot of people nako pia kuna vitu fulani vinachuja. Sasa vitu vikiwa vinachuja, kwa sababu haiwezekani mimi nikawa nafundisha watu 15 one to one ndani ya siku moja.
Okay.
Even though nimeweka watu wengi wa mentors ambao nimewazalisha wapo wengi humo ndani, ila still bado ratiba zinatubana vibaya. Sasa ili tusichuje kwenye knowledge, alafu knowledge yetu sasa hivi tume upgrade, kuna version 2 inakuja by the way ya Simple Price Action. Kwa sababu kuna hii Simple Price Action ninayoifundisha sasa hivi ni still bado ni Simple Price Action ambayo nilikuwa na trade mwaka 2021.
Okay.
Sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa upgraded. So hii version 2 inayokuja lazima at least tupate watu wachache ambao wako serious enough na hii knowledge kwa ajili ya kuwapatia. So that's why vitu vita upgrade kidogo.
Okay. Tunafanya biashara, lengo ni kupata faida.
Sure.
Na lengo la kufungua Kings Capital ukiachana pia na kugive back to the community, pia ni kuifanya iwe pia ni biashara, ni among the investments ambazo umezifanya hapa. Sasa kwa nini siku ya leo umefanya imekuwa free?
Also, we was talking with my brother hapa kwa sababu I wasn't alone who started Kings Capital by the way. A lot of managers pull in from this guy and also a lot from mine. But it was a business like, but also tulikuwa tuna mindset ya kuwasaidia nako pia watu wengine kuijua forex kwa uzuri zaidi. Kwa Tanzania sio watu wote ambao wamefanya hichi kitu ambacho tumekifanya, si kwa sababu hawawezi kufanya, ni kwa sababu ukiangalia if kama wakifanya kwenye pocket zao, sijui kama wananielewa. So somehow Nikisema kwamba naweza nikasema it's 50-50. Kuna percentage ya charity na kuna percentage ya business.
Okay.
Na naweza nikakwambia, ndio maana mi huwa sipendi sana kudiscourage the business side of forex. Watu wengi sana wanakuja na mindset kusema kwamba if you are earning, why you are teaching? You are doing a business, I'm doing a business, that's why.
Okay.
It's a business, that's why I'm not teaching you for free. Lakini sasa inapokuja you teach people for free, teach people for free, kuna some contents ambazo unaziona kabisa these contents are good for people. Sio, unaelewa? Yani kwa sababu ukiangalia, anyway, let me just tell you one thing. 100, 150 million plus you can take anywhere. Unaweza ukainvest sehemu yoyote ile. Sasa unapokuja kuinvest kwenye forex kwa sehemu kama hii, unaweza ukasema, ndio maana nikwambia it's 50-50 thing.
Yeah.
Yani tuna 50% ya biashara afu na 50% ya charity. Sio kama unaelewa? So that was our mindset. So unapokuja kuchuja vipengele vichache vichache ambao unaona kabisa this we can give back to the community. Ndio maana tunafanya free session kama hizi. Watu waje, waenjoy, wapate material from us.
Bwana brother, nashukuru sana. Actually natamani sana nizungumze na brother pale.
Shukrani sana.
By the way, ngoja kwanza nijitetee kwa watazamaji.
Yeah.
Watazamaji, mtaniwia radhi kwenye comment kwa sababu najua mnakuwaga ni wakali sana pale mtu anapokuwa anakosea.
Yeah, sure.
Tunapoelekea sasa hivi tunaingia kwenye lugha za watu, sio lugha yetu. Kwa hiyo mtakapoona kuna broken zeze nyingi, mniwie radhi. Hebu tushift.
Let me just take the mic to this person.
Okay, brother, how are you?
Well, I'm good. How about you?
Ah, I'm fine.
I hope so.
Yeah, but you know, as Tanzania, Swahili unajua?
Ongea Swahili najua. But I'm not thinking about Tanzania. I'm thinking internationally. Yeah.
Okay.
Yeah, speaking for
Yeah.
Okay. I will try my best. Sehemu ambayo Kiingereza kitanishinda nitaweka Kiswahili. Sehemu ambayo nakikumbuka nitaweka ehe.
Haina shida, karibu.
Okay, brother, by the way, can you introduce yourself?
Well, I'm Prince Ansolia, my name, and I'm King's Capital Director and investor and a good brother.
Okay. Okay.
So yeah.
Okay. Aha, okay. Idea ya kuanzisha Kings Capital ilitoka kwa nani? Kwa Sir Samuel au kwako wewe?
Well, the thing is, with it both like both of our idea was like that, and it was idea to open King's Capital Village because everyone is opening a King trading office kawaida, kazi inaendelea, that teach trading and everything.
Okay.
But we opened King's Capital Village because our idea was like we will not teach about only trading, we'll teach about the life and will help a lot of people of Dar es Salaam.
Okay.
So one day we are just sitting it like this, like then we talk like, what can we do for Dar es Salaam people more? Like this guy and everyone is doing trading here. I said let us teach about life, like let us teach about the strong mindset.
Okay.
So for the man and for the woman also. So yeah, that's why we just have an idea like to open King's Capital Village. Like yeah,
Okay. By the way, Kings Capital kwa muda mfupi, in a very short period of time, imekuwa ni a very successful company. Yeah, it has about, since you establish an office, I can say it is around 6 months to 7 months.
yes, yeah, 6 months. Yeah,
But through those, I can say months, you have impacted a lot of people who are coming in and out at Kings Capital.
yeah, yeah.
So I would like to congratulate you. And then I would like to ask you, where do you see Kings Capital in 5 years to come?
Well, my plan is big. Should I tell it somewhere?
Give it a hint, like.
Okay, 5 years, but I will say we'll go internationally.
Okay.
We'll not stop here, Tanzania. We'll go Dubai, we'll go Vietnam, we'll go China, we'll go Bangkok, everywhere. We will. Our plans is to open a King's Capital office, so everyone knows around the world about this King's Capital name and about this Tanzania people, good mindset about the trading and about the good lifestyle. Yeah.
Okay. Are you trading?
Well, what will we do? Yeah, I'm trading.
Oh, okay. Wow. That's good. And also, I would like to ask you about Apart from seeing King's Capital next 5 years to come, absolute, it's a very big vision, and in between these 5 years to come, there will be a lot of challenges that you will face you.
Ndio. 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 Yeah.
So mmejiandaaje nyinyi kama Kings Capital kuziface hizo challenge?
The thing is, every company faces the challenges. Okay, these are big bosses here in front of me.
Yeah.
So everyone, the thing is, end of the day, I say everyone will face the challenge. Everyone will go up and down, but we should have a strong mindset. As a man, we need to strong mindset, and we need a good team, and more important, good brotherhood.
Okay.
Because people join and they see like a company is not going good and they left.
Yes.
They say, okay, I will do it my alone, like. So main thing is like we need a good mindset and good team and good brotherhood. We can handle every situation, ups and down. Yeah.
Yeah. Thank you so much, brother. It was nice speaking to you.
Same to you.
Mtazamaji, lugha ni ngumu sana, ndio maana umeona maswali yamekuwa ni machache.
Maswali yako machache.
Najua hata na nyewe wenyewe pia alivyokuwa anajibu pale mmeshindwa kumuelewa vizuri, ila mjikaze.
Anaweka subtitles chini, haina shida.
Okay, no problem. By the way, hakikisha una subscribe, una like na kuturn on notification. Make sure una share pia kwa watu wengi zaidi, kwa sababu kuna vitu vikubwa sana ambavyo vimeongelewa hapa ambavyo kwa namna moja au nyingine kuvipata tu YouTube for free au kwa mtu for free ni ngumu sana. Kwa hiyo make sure una share hiki na una like na kuturn on notification. Mpaka wakati mwingine.